Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sina budi ama tuna budi kusema alhamdulillah. Swalieni Bwana Mtume.
Unaongea sana.
Kwa nini tusifurahike? Au niseme furaha hii inatokamana na nini? Furaha hii inatuonyesha ni
Lete hii ziko wapi? Hebu hii. Jaribu hii.
Sallu ala Rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni furaha kwa ajili ya ujao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika furaha hii sidhani kwa kila ambaye aliyehudhuria katika majlis kama hii akawa na jekejeke tena la moyo, na wale ambao kwamba hawajajaliwa kufurahika wakaona tabu kuja katika sehemu kama hii ya furaha kubwa ambayo ndani yake inapatikana ile dawa ya moyo, kuondoka maradhi ya moyo. Tuseme hawa wana maradhi na maradhi yao yamekosa dawa, maradhi yao hayana tabibu. Swalieni Bwana Mtume. Kwa nini tusifurahike? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasula. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha waumini pale alipowatumia mjumbe, ambaye mjumbe huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mjumbe huyu pia aliyekuja kwetu sisi, hii ni zawadi ya dua Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomaliza kuijenga ile nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Rabbana wab'ath fihim rasulan min anfusihim, E Mwenyezi Mungu, wapelekee wao mjumbe, mjumbe huyo ambaye anatokamana na nafsi zao. Kazi yake ni nini? Yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba. Tumsalieni Bwana Mtume. Mjumbe huyu awafundishe, awasomee aya na awafundishe kitabu chake.
Wa in kanu min qablu la fi dhalali mubin. Na ilikuwa wao kabla ya kuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika dhalali kubwa sana. Angalia, soma history kabla Uislamu, watu walikuwa wanaishi namna gani, na baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imepatikana tija gani? Tumsalieni Bwana Mtume. Sasa ukiangalia kwa hii, lazima tuweke siku ya kumfurahikia huyu bwana ambaye ni rahma kwetu sisi. Amekuja na kitu ambacho kimetutoa sisi katika dhulmati, katika giza, akatuletea mwanga. Hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akatuambia sehemu nyingine, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, hakika imekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nuru. Nuru hii ni nani? Ni nuru, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kitabu mubin, na kitabu ambacho ni Qur'an. Kisha kuelewa kwa nini leo ukose furaha au upinge mambo kama haya, tukakusanyika pamoja kumshangilia huyo ambaye kwamba ni nuru kwetu sisi. Amekuja kututoa katika giza akatuleta katika nuru ya ilmu. Msalieni Bwana Mtume.
Yaani ni tunafana,
Bwana ambaye amekuja na kitu kitukufu
ila ni mtu binafsi.
Kanaambia mko Diamond wote.
ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia katika Qur'ani, amhutubu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wakadhalika auhaina ilaika ruha min amrina, hivi hivi kama tulivyowaletea wahi mitume wengine, na wewe vile vile tumekuletea wahai ambaye Qur'ani ikaitwa rohan, ambaye ni Qur'ani. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameita Qur'ani ni ruhan? Anasema wasamau ruhan, Mwenyezi Mungu ameita hii Qur'ani ni ruhun kwa sababu lianna fi hayatun nafsi, kwa sababu ndani ya Qur'an ndio kupata uhai wa nini? Wa nafsi. Nafsi inahuika, nafsi inatoka katika mautil jahali, katika umauti wa ujinga. Tumsalieni Bwana Mtume. Na akasema vile vile Qur'ani rabia alqulub kama anna alghaitha, kama namna mvua ambayo ikiteremka ardhi ndo inafanya nini? Ardhi ndo inapata uhai. Na hii Qur'ani vile vile alokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo tunapata nini? Tunapata uhai. Mwenyezi Mungu akasema wa inna nahtadi bihi, tunaongoza min ibadina almuttaqina. Kutokana na hii Qur'ani tunaongoza waja wetu waliokuwa muttaqina, waliokuwa na sifa nini? Ina sifa ya ucha Mungu. Msalieni Bwana Mtume. Suala ni kujiuliza. Kuna huyu bwana mmoja anaitwa Malik bin Dinar, alikuwa akisema ya ahlal Qur'an, enyi mlopewa Qur'ani, madha zaraa alqur'ana fi qulubikum, Qur'ani imepanda nini katika nyoyo zenu? Msalieni Bwana Mtume. Na sisi tunasema kitabu hiki ambayo ndo hayata, uhai wa nafsi yetu, kimekuja na nani? Ametuletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuyajua haya amekuja na uhai wa nafsi zetu, ndo leo tukaamua kuacha kila kitu kwa ajili ya kumshangilia na kufurahika. Tunasema hii kufurahika ni habari ya mubtada, si ndivyo? Ni habari ya nini? Ni habari ya mubtada.
Tumefurahika kwa sababu kila habari lazima iwe na mubtada wake. Hii furaha inakuja kwa sababu gani? Msalieni Bwana Mtume. Inakuja kwa sababu tumeletewa mengi na tumepata uhai. Na niseme sisi akina mama ndo tunatakiwa tumshangilie sana Mtume Muhammad, kwa sababu kabla ya Uislamu sisi tulikuwa ni dhalili sana, tulikuwa tunazikwa hali ya kuwa tuko wazima wazima. Mtu akizaa mtoto wa kike anaona aibu imeingia ndani ya nini, ndani ya nyumba yake. Leo tumekuwa na vifua mbele, tunafanya hadhara, tunasikika, ni kwa sababu ya nani? Aliyekuja kututetea ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niseme tu kila mmoja ajiulize ndani ya nafsi yake, amempokeaje Mtume Muhammad? Katika maisha yako umemweka wapi Mtume Muhammad? Katika nyumba yako umemweka vipi Mtume Muhammad? Katika kulala kwako umemweka vipi Mtume Muhammad? Katika kutembea kwako umemweka vipi Mtume Muhammad? Mtume niseme hayu fi kulubina, Mtume yuko hai katika nini? Katika nyoyo zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.